Hivyo basi makumbusho, kwanza niseme kwanza, makumbusho ya kwanza kabisa kuanzishwa ilianzishwa mwaka 1940 na ilikuwa na dhana nzima ya kikoloni. Hivyo mwaka 1961 Mwalimu Nyerere aliibadilisha na kuwa Makumbusho ya Taifa ya Tanganyika, na mwaka 64 ikawa sasa Makumbusho ya Taifa ya Tanzania. Taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni mkusanyiko wa watu wasiokuwa na utambulisho wala dira ya kufanya kuwa taifa. Kwa hiyo kila taifa lina utamaduni wake. Hata wenzetu wa Western wana utamaduni wao. Kwa hiyo sisi kama hatuthamini utamaduni wetu ni kama hatuna utambulisho wala hatuna dira la kutufanya kuwa taifa. Mazingira, Mwenyezi Mungu alituumbia mazingira. Tuangalie hata kitabu cha Mwanzo katika bustani ya Eden. Mungu alitengeneza ile bustani, akamkabidhi Adam, akamwambia ukailime hii nchi na kuitunza. Kwa hiyo amri zilianza hata kwenye maandiko matakatifu kulikuwa na amri, ukailime na kuitunza. Sio aliambiwa tu akalime aitupe.
Hifadhi ya Taifa Serengeti tuna mpango wa elimu ya uhifadhi. Tuna elimu ya uhifadhi kwa vijiji vinavyozunguka hifadhi, ndugu mgeni rasmi, ili kuhakikisha kwamba tunakuza na kujenga uelewa wa uhifadhi wa maliasili na mazingira kwa jamii ambazo zinazunguka hifadhi. Lakini pia tumejikita katika swala zima la kutoa elimu ya uhifadhi ili kuhamasisha ushiriki wa wanajamii katika ulinzi na usimamizi wa maliasili na mazingira. Dhana ya uhifadhi nchini Tanzania ilianza kabla ya uhuru. Maeneo ya hifadhi katika kipindi hicho yalianzishwa kwa kufuata taratibu na mifumo ya kikoloni ambapo ushirikishwaji wa wananchi haukuweza kuzingatiwa. Kwa maneno hayo tunaweza kuona hali halisi, namna ambavyo viongozi katika taifa hili wako committed na uhifadhi. Yana faida kubwa kiuchumi na kimazingira. Kwa mfano, uwepo wa misitu ndani ya hifadhi husaidia upatikanaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia misitu husaidia kupunguza joto duniani, ikiwa ni pamoja na kuzuia mabadiliko ya hali ya tabia nchi.
Uhifadhi wa wanyamapori na maeneo yote yenye mapori huhitaji maarifa, wafanyakazi waliopata mafunzo maalum na fedha. Akaendelea kusema, na hivyo tunaomba mataifa mengine yashirikiane nasi katika kazi hii muhimu ambayo kufanikiwa au kutofanikiwa kwake hakuathiri tu bara la Afrika bali ni ulimwengu mzima kwa ujumla. Grumeti Fund ina malengo makuu mawili. Kama najikita nyuma kwenye Azimio la Arusha sasa. Malengo mawili ya Grumeti Fund ni kuhifadhi wanyamapori, ndio lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuhakikisha jamii zinazozungukwa na wanyamapori zinanufaika na uwepo wa wanyamapori. Idara ya mahusiano ni jinsi gani jamii zinazonufaika, jamii zinazozunguka wanyamapori zinavyonufaika na uwepo wa wanyamapori. Mahusiano, kama wengi wao mtakuwa ni mashuhuda, tunaingia moja kwa moja kwa wanavijiji kuwasaidia kwa namna tofauti mbalimbali. Pia hata kwa idara ya maendeleo ya jamii hivyo hivyo, watoto wanasomeshwa. Hizo ni faida zinazotokana na uhifadhi wa wanyamapori. Naweza kusema kwamba uwepo wa Grumeti Fund katika nchi yetu ni moja ya kuenzi Azimio la Arusha, lakini pia Katika kuenzi Azimio la Arusha ni kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa katika dunia hii, lakini pia katika taifa letu. Mwalimu Nyerere na dhana ya uhifadhi wa mazingira pamoja na maliasili. Uhifadhi wa mazingira ni amri na ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kila anayemcha Mungu ni mtunzaji wa mazingira kwa asili. Ndio maana huwezi kwenda kanisani bila kuoga. Katika tafsiri rahisi wanasema dhana ni uoni wa akili ya binadamu juu ya jambo fulani. Uoni wa akili. Kwa hiyo tunazungumza uoni wa akili ya Mwalimu Nyerere juu ya hifadhi ya mazingira pamoja na maliasili. Dhamira ya Mwalimu ilikuwa kuunganisha nguvu ya watu ili waone thamani ya ulinzi wa rasilimali zao. Lakini kabla ya uhuru na baada ya uhuru, Mwalimu alikuwa na jambo moja alikuwa anasema. Ngoja ninukuu maneno haya alafu niendelee. Tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio umetuletea haya. Akaja na dhana na fikra na wazo, akasema sasa tunataka mapinduzi. Hiyo hasa ndio fikra ilikoanzia, dhana inaanzia pale. Tunataka mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena na tusinyonywe tena. Dhana ya Mwalimu juu ya kutaka rasilimali za nchi ziwe mikononi mwa watu ilianzia hapo.
Kwa hiyo kutokana na yote haya, marehemu Baba Taifa alama yake kubwa ambayo leo hii tunashuhudia ni jinsi ambavyo maliasili tulivyozitunza chini ya uongozi wake, na leo hii tunanufaika katika maeneo mbalimbali, si misitu tu, hata swala la madini. Katika uchumi wa taifa kwa sasa hivi, madini yamepiga hatua zaidi ya 7%, wanapambana na wenzetu wa maliasili, hasa katika utalii wako zaidi ya 7% sasa hivi. Kiasi cha kilimo ambao uchumi unatusaidia katika pato la ndani 17%. Lakini pia katika Kumbukumbu la Torati imesisitiza sana juu ya umuhimu wa utunzaji mzuri wa mazingira na rasilimali zetu ziweze kutusaidia katika maisha. Kwa hiyo kanisa, mimi niwashukuru sana kwa sababu hii iko kabisa katika maandiko na imeleta mada hii iweze kusaidia na kutujenga sisi wananchi na sisi waumini.
Kama ni watu ambao tumebahatika kutokana na jitihada za Mwalimu ni sisi wananchi wa Serengeti tu, kwamba hatuliona hilo, lakini unajua ukiwa nacho huwezi kuona thamani yake, lakini ukikikosa ndio utajua thamani yake. Tunazo mali nyingi ambazo zimehifadhiwa, lakini mwanzishaji ni baba wa taifa, mhifadhi namba 1. Mwaka juzi kuna pundamilia alijisalimisha polisi hapo, sio kwamba alipotea njia, alikuwa anapita kwenye mapito yake waliokuwa wanapita miaka hiyo. Watu walikuwa wanashangaa pundamilia kituo cha polisi anafanya nini, lakini ndio uhifadhi, ndio maeneo yao, walikuwa wanapita humu, walikuwa wanapita hapa njia ya kwenda Musoma, Kemgesi, yote hiyo ni njia ya wanyama pori. Leo tumejenga sawa, tunahitaji na miji, tunahitaji tuishi, lakini lazima tuendelee kuhifadhi jamani, tuendelee kuhifadhi hifadhi zetu hizi.
Alipenda sana uhifadhi wa mazingira na wanyama. Kwa hiyo katika yale mapenzi yake ya uhifadhi wa mazingira na wanyama, Mtakatifu Francis wa Asisi ndo maana ni msimamizi wa hii parokia ambayo ni parokia mama ya uhifadhi Tanzania. Na lengo la vijiji vya ujamaa ilikuwa ni kuwaweka watu pamoja, kuanzisha shule, vituo vya afya, visima vya maji ili watu wawe na maisha bora na kuondokana na uharibifu wa mazingira. Kila mtu alipewa ardhi anayotosha kuihudumia. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amewasikia. Hizi mvua mnazoziona wageni wetu mliokuja, actually zimeanza zina wiki moja tu au mbili. Kulikuwa na jua kali hapo, utafikiri tuko Dar es Salaam. Wakaanza kujilaumu. Unaona sasa watu wamekata miti, unaona mvua hainyeshi, tunajilaumu. Almost doesn't count.
Hatutakiwi kujilaumu kwa sababu mengi tunayofanya tumeambiwa na yako kwenye Biblia. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tutunze mazingira yetu ili tusiendelee kujilaumu.